A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuna huyu jamaa anajiita Amka, anazungumzia Qur'an. Msikilize kwanza, halafu tusemezane.
Katika sehemu yetu ya kwanza ya uchambuzi wa Quran nilichambua Suratul Fatiha, lakini kwenye sehemu ya pili, kabla ya kuendelea na sura nyingine, nilitaka kwanza niuzungumzie mpangilio wa Qurani. Kwa Wakristo ambao mnaangalia video hii mnaweza msifahamu, lakini nafahamu pia hakika Waislamu wengi nao hawafahamu hili jambo. Nimesema nitumie muda huu mfupi kuzungumzia mpangilio wa Qur'an. Na Qur'an ninayozungumzia leo hii ni hii toleo linaloitwa Hafs, kwamba ndio toleo linalofahamika zaidi katika nchi nyingi zaidi na Waislamu wengi zaidi kuliko toleo jingine. Najua Waislamu mnaamini, mnadhani, sio kwamba mnaamini, mnadhani na mmeaminishwa kwamba Qur'an iko moja, tuna haja ya kubadilika. Hili halina ukweli wowote. Kumekuwa na tofauti za Qur'ani toka wakati wa Muhammad akiwa hai mpaka sasa. Hivi tunavyozungumza hapa kuna matoleo yasiyopungua 20 ya Qur'an. Kwa mfano hapa tunaizungumzia Hafs, lakini kuna Warsh, kuna Qalun, kuna nyingine nyingi.
Jamaa ni miongoni mwa Wakristo wanaosumbuliwa na kasoro zilizomo katika Ukristo. Kwa hiyo wanajaribu kuonyesha kuwa kasoro hizo zimo pia kwenye Uislamu. Mfano, huyu jamaa anajua kasoro kubwa ya Ukristo ni kutokuwa na Biblia moja. Kwa mfano, Biblia ya Kisamaria ina vitabu 7, Biblia ya Kiyahudi Tanakh ina vitabu 24, Biblia ya Kiprotestanti ina vitabu 66, Syriac Petishta ina vitabu 66, Kiarmenia ina vitabu 68, ya Kikatoliki ina vitabu 73, ya Kikopti ina vitabu 75, ya Kiorthodox ya Mashariki ina vitabu 76, ya Kiorthodox ya Ethiopia ina vitabu 81, Deuterokanoni ina vitabu 7. Kwa mkanganyiko huu ndipo wanajitokeza Wakristo kama huyu, nimwite Kipara, maana hana jina, anajiita tu Amka. Hayo anajaribu kulazimisha Qur'ani ionekane haina tofauti na Biblia, ambayo ni mkusanyiko wa vitabu vinavyonasibishwa na Taurati, Zaburi na Injili pamoja na barua au nyaraka za akina Paulo walizoandikia watu wa maeneo mbalimbali. Anadai hakuna Qur'ani moja. Sasa hebu Kipara ujaribu kutuorodheshea Qur'ani tofauti kama hivi kwa madhehebu, utuorodheshe kama tulivyokuorodheshea hapo kwamba Qur'ani hii ina sura 3, Qur'ani hii ina sura 7, Qur'ani hii ina sura 20, Qur'ani hii ina sura 100 hivyo. Bwana Kipara, nataka nikupe taarifa kwamba haya masuala ya harfu na qiraati sio mageni kwa Waislamu kama unavyotaka kujiaminisha. Tuna madrasa au vyuo mbalimbali Afrika na dunia vinavyofundisha mambo haya kitaalamu kwa ngazi mbalimbali. Sasa harfu ziko 7. Hizi ni tofauti zilizokuwapo tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii inathibitishwa na hadithi kadhaa, mojawapo ikiwa ni ile inayosema inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufi faqra'u ma tayassara minhu. Mtume ndio anasema hapa akiwaambia masahaba, hakika hii Qur'ani imeteremshwa kwa ahrufu 7, someni kutoka humo kilicho rahisi. Mtume aliziacha harufu tofauti hizi ambazo ni lahaja na lafudhi tofauti, sio Qur'ani tofauti, ili Waarabu wa kila lahaja wasipate ugumu wa kuisoma Qur'ani. Na hii ni moja ya maajabu ya Qur'ani, kwamba ingekuwa ni ya Mtume Muhammad ingekuwa katika lahaja moja tu ya Kikureishi, lakini ikaja kwa lahaja zote hizo kuonyesha Allah anapoleta ujumbe unaohusu watu wote. Leo tunatumia sana harfu moja tu baada ya Uthman kufanya standardization au usanifishaji, ili Waislamu wote duniani wasome Qur'an kwa lahaja moja, lahaja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukiacha ahruf, qiraat ni njia 10 za usomaji wa Qur'an. Hizi zinatumika hadi leo katika maeneo tofauti duniani. Ni visomo tu tofauti, Qur'ani ile ile inasomwa katika visomo tofauti. Moja, kuna qiraatu Nafi' al-Madani. Hapa ndio utakuta pea zile mbili za Warsh na Qalun. Mbili, kuna qiraatu Ibn Kathir al-Makki. Hapa ndio utakuta pea zile Al-Bazzi na Qumbul. Tatu, kuna qiraatu Abi Amr al-Basri. Hapa ndio utakuta Asusi na Ad-Duri. Nne, kuna qiraatu Bin Amir al-Shami. Hapa utakuta ile pia ya Ibn Dhakwan na Hisham. Tano, kuna qiraatu Asim al-Kufi. Hapo utakuta pea zile za Hafs na Shu'ba. Sita, kuna qiraatu Hamza az-Zayyat.
Hapo utakuta Khalada na Khalafa. Halafu saba kuna Qiraatul Kisai, utakuta pea hii Aduri na Abul Harith. Halafu nane kuna Qiraatu Abi Jaafar al-Madani, hapo utakuta pea zile za Ibn Jammaz na Ibn Wardan. Tisa kuna Qiraatu Yaqub al-Hadrami, hapo utakuta Raus na Ruwais. Na 10 kuna Qiraatu Khalaf al-Bazzari, utakuta pea ya Idris na Ishaq. Hizi ndizo qiraa tofauti ambazo zote zinatumika kwa Qur'ani moja. Kuna tofauti ndogo ndogo sana za kimatamshi, na saa nyingine labda unakuta kuna kijineno kimeondoka ambako kuondoka kwake hakubadilishi maana, au kuna herufi ambayo haitamkwi, kwa mfano hamza na kadhalika. Hapa ndipo utaona Wakristo kama huyu Kipara na wenzake kadhaa wanatajataja haya majina ya Kiarabu kuwaaminisha wafuasi wao kuwa hizi ni Qur'ani tofauti kama ilivyo Biblia. No way bro. Qur'ani ni moja tu dunia nzima. Hivi ni visomo tofauti na tofauti ni ndogo sana. Mfano nikisema Maliki Yaumiddin au Maliki Yaumiddin, kwamba Maliki na Maliki, Mwenyezi Mungu aliteremsha Maliki au Maliki. Haya ni katika yale maandishi. Maandishi yalipowafikia wasomaji mbalimbali wa lahaja tofauti, kuna wengine wakasema Maliki Yaumiddin na wengine wakasema Maliki Yaumiddin. Wanaosema Maliki wanamaanisha mfalme, wanaosema Maliki wanamaanisha mwenye mamlaka. Kwa hiyo Maliki Yaumiddin ni mfalme wa siku ya malipo. Maliki Yaumiddin ni mwenye mamlaka ya siku ya malipo. Ukiangalia Allah ndio mfalme na yeye ndio mwenye mamlaka. Hii tofauti haifanyi Qur'ani ziwe tofauti. Sasa mambo haya wao wanadhani hatuyasomeshi. Mimi ni mmoja katika walimu na wanafunzi nawasomesha vitu hivi katika sehemu mbalimbali. Sasa sehemu zinazosomeshwa hizi qiraat, kwa mfano chuo kikuu cha Kiislamu Zanzibar, ZIU, Tunguu, kule wanatoa diploma na shahada. Kuna chuo cha Al-Mustafa kiko Dar es Salaam, wanatoa diploma na shahada. Kuna chuo cha Imam Malik Morogoro wanatoa diploma. Kuna Al-Hikma Dar es Salaam wanatoa diploma ya mambo haya. Alafu kuna maahid, hizi ni taasisi au vituo vya kufundisha masuala haya, sayansi ya Qur'ani. Kuna Mahad Qiraat wa Tahfidh iko Kigamboni, wanatoa ijaza hawa ya Hafs na Warsh. Kuna Markaz Nurul Qur'an Ilala Da, wanafanya halaka za qiraat kila siku. Kuna Mahad Darul Qur'an Arusha, hii inakwenda kwa wanafunzi waliomaliza hifdhi. Kuna Markaz Al-Furqan, vituo viko Mwanza na Tanga, kina walimu waliopata ijaza kutoka Misri na Madina. Ukiacha hizi maahid, kuna mashehe binafsi. Hata mie ukitaka nikufundishe, jipange na kufundisha sayansi ya Qur'ani kama hivi, kuliko kuja hapa na kudanganya watu kama vile unajua mambo ya Kiislamu wakati unaokota okota tu vikabrasha vya wanaoogopa Uislamu, ndio unakuja kutafutia umaarufu huku mitandaoni. Ndio hapa sasa wewe unakuwa ubao wa kufundishia wasiojua. Halafu nikikufundisha unawaambia watu, oh, Abu Halima anavyonijibu, ananipa umaarufu kwa wasionijua. Jisikilize hapa.
Lakini kabla ya yote nikushukuru Baba Halima kwamba ni heshima kubwa mtu mkubwa kama wewe, mwenye elimu kubwa kama wewe na mwenye channel kubwa sana, kupata muda wa kuangalia channel yangu na pia kupata muda wa kunijibu na pia umenipa fursa ya wafuatiliaji wa channel zako kunifahamu. Ni heshima kubwa, nakushukuru sana. Nitambue tu kwamba hii ni neema ambayo Mungu amenijalia. Nakushukuru sana kwa neema za Mungu, kupitia wewe Waislamu wengi zaidi wameweza kunifahamu.
Sasa umaarufu ndio nini? Kuna wengi wajinga, washenzi hadi mashoga wanapata umaarufu humu mitandaoni. Kwa hiyo na wewe na haiba yako hiyo ndio unatafuta umaarufu kwa uongo na usioyajua. Huo umaarufu au uzumbukuku? Tafuta unachokijua, ukizungumza vizuri utapata umaarufu zaidi ya hivi. Hata Wakristo wengi hawaelewi unachokizungumza. Wangeelewa saa hizi ungekuwa na followers wengi tu, lakini bado nakuona unasuasua tu. Pamoja na kusema kwamba mimi nimekuongezea umaarufu, na kuona hauko mbali, uko pale pale, unacheza na namba ile ile, imeongezeka yani kidogo. Pesi yako ya kuongezeka watu ni ndogo sana. Sijui unajiona vipi. Kwa wasikilizaji wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.